Kwetu leo ni siku ya furaha na shukrani mbele za Mungu kwa sababu kanisa letu kitaifa linasherehekea kutimizwa kwa miaka 85 ya tangu kuasisiwa kwake, na hapa kanisa letu la TAG linatimiza miaka 40 ya tangu kuanzishwa kwake. Awali ya yote, napenda niwape historia fupi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, jinsi ilivyoingia Tanzania miaka ya nyuma ya 1927 hadi 1939 na kuasisiwa kwake. Mwanzo kabisa wa kanisa hili ni kule Amerika, ambapo lilianza mwaka 1900, ambapo lilianza na watu wachache sana. Wakati huo waamini wake walikuwa ni wanafunzi wa shule ya Biblia ya nyumbani, ambapo walikuwa wanafuatilia katika Biblia mafunzo maalum, utafiti hasa kuhusu Roho Mtakatifu, jambo lilowapelekea wote kumpokea huyo Roho Mtakatifu na kuomba sawa na walivyoomba siku ya Pentekoste aliposhuka kama ahadi ya Yesu kwa wale wanafunzi wake, Matendo 2 sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wakati huo kanisa hili lilikuwa na jina hilo lililopo sasa hadi mwaka 1914, ambapo walipata jina la Assembly of God Mission kwa kutegemea kusanyiko dogo lilokuwepo hapo na baadaye kuenea Amerika karibu yote. Mwaka 1927 alitumwa misionari wa kwanza toka Amerika kuja Afrika. Jina lake alikuwa anaitwa Paulo Del, ambaye alikuwa amesikia sauti kwamba aje huko Afrika katika miaka 1927 hadi 1928. Alipofika Afrika alivuka nchi zote na kuingia Tanzania hadi Mbeya katika kijiji cha Igare. Alikaa hapo akifuatilia vibali na baadaye alipata vibali vya muda wa kuanza kazi ya Mungu, na mara kazi ilipoanza ilikuwa na nguvu sana. Pamoja na misukosuko mingi sana na upinzani, kazi ilisonga mbele. Watu wengi waliamini Injili. Alitumia kanuni ya madarasa ya kufundisha neno ambalo sisi leo tunaita darasa la wanafunzi na maandiko. Huko nyuma iliitwa Sunday School ya watu wazima. Hatimaye mnamo mwaka 1939 kanisa likapata usajili rasmi. Ndiyo maana natumia miaka 85 tangu kuasisiwa kwake, ingawa kanisa lenyewe lilianza mwaka wa 1928, na huo ulikuwa ndio mwanzo wa kuenea kwake Mbeya, Iringa na mwisho Tanzania nzima. Mwanzo wa kanisa la TAG Makete mjini na kuenea kwake katika wilaya ya Makete. Kanisa la TAG kiujumla wake liliingia huku Ukinga miaka ya 1960 mapema kabisa likitokea Mbeya. Mwasisi wake Reverend Sato Mtahena Sanga ndiye alianzisha pia kanisa la PHA, Pentecost Holiness Association, mnamo mwaka 1949 kijiji cha Iyoka, mtaa wa Kesalia. Ilipotokea changamoto ndogo, yeye alihamia kanisa hili la Tanzania Assemblies of God, wakati huo likiwa bado likiitwa Assembly of God Mission, mpaka jina hili lilipobadilishwa na kuitwa Tanzania Assemblies of God. Maneno haya yana maana zake maalum. Jina hili lilitokana na kifungu cha Biblia cha Zaburi ya 82 mstari wa kwanza, ikiwa ni hivi tafsiri yake: Assembly of God huonyesha kusanyiko moja la watu wa Mungu la mahali pamoja. Na kwa kuwa makusanyiko haya yalikuwa yanaongezeka miaka hadi miaka, kanisa kwa uongozi maalum liliona kuwa na jina liunganishe makusanyiko haya kwa kila nchi za dunia. Hivyo basi ndiyo kusema katika Tanzania yakaitwa Tanzania Assemblies of God, ambapo kifupi ni TAG. Jina hilo linabeba kanisa nzima, ambapo hadi sasa lina jumla ya makanisa zaidi ya 14,000 na majimbo 71 na maeneo yanaitwa sehemu yako 840. Wakati huo huo kuna makanisa ya Assemblies ya nchi mbalimbali ulimwenguni kwa mabara yake ambayo yanaitwa World Assemblies of God Fellowship, WAGF. Mwanzo wa kanisa la TAG Makete mjini 1984 hadi 2024. Kama tulivyosema kuwa kanisa la TAG huku Ukinga kama ilivyoitwa zamani ni kabla ya kuwa wilaya ilianza mnamo mwaka 1960. Hata hivyo halikujipanua ipasavyo kutokana na mazingira yaliyokuwepo wakati huo.
Hadi mwaka 1984, sawa na miaka 24 ya ukimya, likiwa kijiji cha Iyoka kata ya Kipagalo na kuwa na vijiji vidogo ambavyo A ni Iyoka TAG, B Ilamba TAG, C Malieni TAG, D Katenga TAG na hiyo Katenga TAG. Mnamo mwaka 1984 mwanzilishi wa kanisa TAG Makete mjini akitokea Dar es Salaam, Reverend Joseph Kipukapuka, ambapo alikuwa ameenda kikazi na kihuduma pia huduma pia maana alihamia huko mwaka 1977 huko akifanya huduma kama mtumishi na akiwa tayari amesoma masomo ya theolojia chuo cha Biblia Mbeya mnamo mwaka 1981 hadi 1983. Alirejea tena Makete ikiwa ni wilaya tayari. Alifungua kanisa Makete Iwawa 1984 akianza na watu wachache sana kwa kuanzia na mmoja, na baadaye wakazidi kuongezeka, na hasa watu wageni waliokuja kikazi, na wengi wao walikuwa vijana ambao walikuja kuanza kazi baada ya masomo kama ifuatavyo. Namba 1, Ana Yesaya. Yeye alikuja kikazi na alikuwa binti hajaolewa, alifika huku mapema 1983. Namba 2, Justina Konga alikuwa anaishi pamoja na Ana Yesaya. Namba 3, George Mahenge. Huyu alikuwa ni mwenyeji wa Ilebelo, alikuja hapa kama mfanyakazi benki miaka hiyo ya 1984, na ndipo mchungaji alipofikia kama mwenyeji wake wa kwanza. Namba 4, Epson Sanga. Huyu alikuwa mfanyabiashara akiwa amerudi kutoka Mbozi, naye akajiunga na kanisa hili. Ilikuwa ni baada ya kuaminishwa na mchungaji wa KKKT Mzee Asa Jesanga juu ya TAG ukweli wake. Yeye alikuwa ndiye mwanzilishi huyu Asa Jesanga ndio aliyekuwa mwanzilishi wa imani ya UWATA mwaka 1979. Ongezeko la waamini 1984 hadi 1990. 1985 Lucia Mturo alikuja kama binti mwingine kutoka Ludewa, alikuja kazini kama katibu wa CCM wilaya. 1986 Ernest Mkongo alitokea chuo cha mifugo Tengeru, yeye alikuwa kijana hajaoa bado. 1987 GA Simonike aliyeshuhudiwa na Ernest Mkongo aliokoka. Mwaka 1987 Douglas Mtweve, mtu wa Ludewa, mfanyakazi wa halmashauri, alipokea wokovu na kujiunga na kanisa.